Kila mtu amenitenga, hamna mtu ananipenda. Mume wangu pia ameniacha, sina mtoto, nakuomba nisaidie.
Safina, maombi na kilio chako nimevisikia, lakini ni kwa sharti moja tu. Hakikisha mtoto wako wa kwanza wa kike utakayemzaa hatatembea na mwanaume yoyote yule kabla yangu, kwa maana hiyo ndiyo sadaka yangu ya kwanza, na baada ya hapo utazaa kama kawaida. Hakikisha hauisahau hili, Safina.
Ndio, nimekubali. Ni miaka mingi sana nimetafuta watoto sijapata. Nakuomba unisaidie kwa hili.
Basi waweza kuingia mlango wa upande wako wa kushoto, nami nakufuata. Unapata wapi ujasiri wa kulala wakati muda wa kafara umefika, Mama Maya?
Mungu wangu, naomba msinifanyie hivyo tafadhali, naomba tuzungumze. Niko chini ya miguu yako, naomba tuzungumze tafadhali.
Uzungumze, uzungumze. Muda wa kuzungumza umeisha, Mama Maya, ni wakati wa utekelezaji tu.
Hapana, naomba mnisaidie. Ni kweli makosa ni ya kwangu, lakini nampenda sana binti yangu Maya. Nampenda Maya.
Hata mimi nampenda, ndo maana nilimfuata.
Vipi mwanangu Maya, hauna shida yote kupata?
Niko sawa, sijui wewe.
Oh, upo sawa.
Mama, uko sawa?
Hata mimi niko sawa, niko sawa.
Mama. Mama. Mama, uko sawa?
Eh.
Nakupenda mwanangu. Nakupenda pia mama.
Wewe nini tena mwanangu?
Mama, nimechoka.
Haya mwanangu, utaniua na presha mama yako. Wewe unajua unadeka sana wewe. Natakiwa niongeze mtoto mwingine sasa, kwa sababu umekuwa lakini bado unapenda kudeka. Sasa si michezo tu mlikuwa mnacheza na wenzio huko. Si umejichora mwenyewe, si umechorwa na nani, hata sielewi. Eh? Alafu mwanangu nikwambie, ali wazalo mjinga ndilo linalomfika. Kwa vitu kama hivyo hata usivifikirie mwanangu, umesikia eh? Sawa. Nani kakuchora? Niambie kwanza.
Amna, lakini mami sijajichora.
Unajua kapole kapole lakini unakaa utundu utundu fulani wewe. Mwanangu sija. Kwa hiyo vitu kama hivi sio hata vya kuviogopa. Hii michoro michezo yenu, umesikia binti yangu? Umesikia mwanangu mrefu mrefu? Ulale sasa, umesikia?
Sawa mama.
Usio na wasiwasi, sawa?
Chris, sijapenda hicho ulichokifanya.
Naomba nisamehe mpenzi wangu kama nitakuwa nimekukera, lakini sikuwa na nia mbaya.
Ukuwa na hilo lengo, lakini ushanikera. Sijui ukoje, huwa sipendi kushikwa hivi.
Nisamehe sana mpenzi wangu Maya. Lakini nilikuita hapa ili tuzungumze jambo moja. Nafikiri nimekuwa kila siku nikiongea hili swala, lakini nashindwa kuelewa kwa nini hutaki kunitimizia hii ahadi. Imekuwa wimbo sasa Maya, kila siku nikizungumza swala moja tu. Maya, naomba tukutane mimi na wewe kimwili. Please, nakuomba.
Chris, cha kwanza naomba unisamehe sana, lakini haimaanishi kwamba mimi nimekataa. Naomba univumilie tu kidogo. Wahenga wanasema subira huvuta heri. Hata mimi pia natamani hivyo hivyo, lakini naomba uvumilie kidogo tu.
Maya, kila siku majibu yako yanakuwa yakijirudia hivi hivi. Utanipa, utanipa, lakini unipi. Kwani kitu gani kinachokwamisha sasa? Kwa sababu takribani miaka 4 sasa umekuwa ukiniahidi tu kuwa utanipa, lakini unipi. Please Maya, naomba tunda. Na kama utanipatia, basi nitazidisha mapenzi ya dhati kwako.
Oa, kinaendelea nini hapa? Wewe ndio ulikuagizwa hapa? Unataka niongee lugha gani ili mradi unielewe? Nishakwambia mara ngapi ukae mbali na mdogo wangu? Hatuelewani au sio? Sikia wewe. Usitaki nikufanye kitu kibaya nikaonekana mimi Ayushu ujue mtaani. Kaa mbali na mdogo wangu. Kaa mbali na mdogo wangu.
Kadi, naomba umwache.
Ah, unataka nimwache au sio? Sasa kama unataka nimwache, akuache yeye kwanza, alafu na mimi ndo nitamwacha.
Di. Samahani, nilikuwa naomba unipe dakika 2 tu niongee na Maya, then nikimaliza atarudi nyumbani. Please, nakuomba Di.
Hizo dakika 2 ambazo wewe unazihitaji zinatosha yeye kwenda alipoagizwa na kurudi nyumbani. Sikia mwanangu, pita hivi, mambo yasiwe mengi.
Lakini Kadi,
Wewe kaa kimya wewe. Wewe pita hivi. Shamba sakafyuka mmoja. Acha kunibinulia mdomo wewe. Ondoka nyumbani. Ondoka, changamsha miguu.
Jamani, hii si sauti ya Chris au nasikia vibaya?
Mimi mtu wa mchezo mchezo, mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Kaniletea ujinga nikachukua kisu nikamtia bisu la tumbo. Ndio.
Yeye, lakini anafanya nini hapo usiku huu? Alafu mbona pale namuona mwenyewe anaongea na nani?
Sasa unafikiri mimi naogopa? Mimi sio mtu wa mchezo. Letea ujinga mimi.
Chris. Chris.
Niongezee chakula, mimi na njaa mzee. Chakula hiki cha watu wote. Wewe unataka ule mwenyewe tu. Niongezee.
Chris! Chris! Kaka! Kaka! Mama! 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 Oh, kaka!
Maya, vipi? Mbona piga makelele? Kuna tatizo?
Amna. Amna kitu.
Amna vipi? Mbona piga makelele afu saizi usiku? Unaniambiaje amna?
Nahisi tu ni ndoto. Ni ndoto tu, ni ndoto.
Sasa rafiki yangu, ndoto gani hizo unaota usiku unapiga makelele kama unashangilia mpira? Ah, kusumbuana tu. Lala basi.
Sawa. Sawa.
Maya, vipi? Mbona jana uliniweka sana? Uliniambia niache mlango wazi, nimeacha mlango wazi, lakini mwisho wa siku umeniacha pale nje, nimeng'atwa na mbu kweli yani. Mwisho wa siku hujatokea. Vipi sasa, shida nini yani?
Nisamehe sana mpenzi wangu, lakini jana nilipata dharura. Nilikuwa na kazi nyingi sana nyumbani, kwa hiyo nilishindwa kufika.
Sawa, hamna shida. Acha nikubali kwa kuwa umesema wewe, kwa sababu siku zote anakwambia subira yavuta heri, kipenda roho hula nyama mbichi. Vipi, mnaelekea wapi? Mbona kama mko mbio mbio?
Tunaelekea kwa bibi mara moja.
Maya, fanya haraka basi twende.
Sawa mama, nakuja. Mimi na yeye.
Okay, basi bye.
Mama, mama, mama. Usiku wa kafara.
Mwanangu, Maya, unisubiri hapa, nakuja sasa hivi.
Sawa mama.
Usiku wa kafara.
Wala usijichoshe kujipa majukumu unayotaka kuyafanya mimi Safina. Naomba ungeacha tu unachotaka kufanya. Hakikisha unamleta usiku wa leo baada ya mwezi kuandama, sio muda huu. Rudi nyumbani, rudi nyumbani Safina.
Sasa Maya mwanangu, tuondoke, twende nyumbani.
Nyumbani tena?
Ndiyo, huku tutaenda siku nyingine.
Mama, lakini mbona kama tumekaribia kwa bibi?
Ah, usijali. Mimi si ndo nimekuambia kuhusu hii safari, na mimi si ndo nairisha hii safari. Basi nisikilize mimi, tutakuja siku nyingine kwa bibi yako.
Basi sawa.
Wewe tena unaga makuu mwanangu.
Brother, ujiona mtu yote akipita hapa?
Hapana, sijamuona mtu yoyote. Vipi, kwani kuna tatizo?
Huyo kijana ni mwizi, ni mwizi mkubwa sana kwa hapa mtaani.
Wewe huyo mwizi kakuibia nini?
Ameniibia kitu cha thamani sana.
Mimi nafikiri tu ungeenda direct. Kitu gani hicho cha thamani? Zungumza sasa.
Sasa wewe, hicho kitu nikikwambia unaweza ukanilipa?
Mimi nafikiri kama na uwezo wa kukilipa basi nitakulipa, lakini kama nitakuwa sina uwezo wa kukulipa basi utaendelea kumfukuzia wewe mwizi wako.
Nimemfuma na mke wangu.
Ah, unajua bro bwana, wewe unanichanganya. Mara mwizi, mara umemfuma na demu wako, si mpenzi wako.
Ah. Kwa mimi hapa nafanya content eh? Eh? Yaani mpaka unaniletea vibwenga.
Wakati nakwambia nina shida, nimemfuma na mke wangu. Yaani mpenzi wangu mimi.
Ah, sio kwamba labda nacheka mazuri, lakini mimi nafikiri inaonyesha kabisa demu wako ndo mwenye makosa. Kama angekuwa anakupenda kwa dhati, asingeweza kukusaliti. Lakini sio mbaya, inaonekana umechoka sana bro. Mimi nafikiri ngoja nikuchekie hapa hata shilingi kadhaa uende ukacheki maji ya kandolo, unavuja jasho.
Oya we, Daza. Tena koma na ukome sava. Huo puzo wako niniete hapa, nisicheze content hapa. Bilali faki ni msuli wa mtoto. We mpumbavu nini wewe? Mimi na shida ya vichechi vya 200 200.
Ndio.
Sikia, kaa mbali na area ya kuhusu. Alafu kitu chingine, kaa mbali na mdogo wako shamba.
Ana watu wengine, mimi nimemsaidia alafu bado ananiletea kiburi. Ningemwacha je hapa akamatwe.
Wala hata usijali. Unakuja lini? Nimekumisi ujue. Mume wangu wala hana hata shida. We njoo, akiwepo asipokuwepo. Amna bwana, wala hahitaji hata ruhusa. We njoo. Basi sawa, utapokuwa unakuja utaniambia nije kukupokea. Nakupenda sana. Karibu mume wangu.
Karibu ya nini wewe? Karibu ya nini? Hivi mwanamke, mbona uriziki lakini? Nikupe kitu gani wewe mwanamke? Eh? Naenda kazini, jua ya kwangu, mvua ya kwangu, yote nakupambania wewe. Kumbe mimi naenda napambana huku nyuma nimemwacha mwanamke malaya.
Mume wangu, mi malaya? Mbona sasa kama unanivunjia heshima eh? Wewe unadhani hayo maneno mimi yananifaa kweli?
Hebu kaa kimya wewe. Hayo maneno ya kufai yasikufai mimi hayanihusu. Mimi niko pale kona na kusikia tunavyojimaliza nao. Unaongea na mabwana zako tu. Eti yo nimekumisi, sijui ni na nini, hata akiwepo ana shida. Wewe mwanamke wewe. Sasa nikupe tahadhari. Siku niwakute nyumbani kweli kama hivyo ulivyoambia waje. Tutagawana majengo. Mama nitakuja nipige mtu niue mimi. Wewe usiniangalie kwa mazoea mimi wewe. Nitakuja kuwa mtu. Nagaramia mimi, nakuhudumia wewe. Nakupa kila kitu. Ni kitu gani ambacho upate kwangu? Sasa unakuja kuambia watu eti oh, njoo tu wewe.
Yaani tatizo lako mume wangu hata uniamini. Yaani uniamini kabisa. Yaani wewe kushikia tu ya kuniambia maneno kama hayo jamani. Mbona mimi nilikuwa naongea na mama? Kwa nini unakuwa unanisia vibaya lakini?
Kwa unaongea na mama? Mama yako yupi? Mama yupi? Hebu leta hiyo simu. Eh? Kumbe ni mama kweli? Ila bado vile vile nilichokuambia kiweke akilini. Hata kama siku utakengeuka, hata kama una vibwana vyako hivyo, vijue kabisa siku nikivikuta mimi naviua kweli.
Safina, naona uso wako una simanzi, moyo wako unalia. Haupaswi kuwa hivyo, haupaswi kuwa na huzuni.
Ndiyo, nina huzuni sana. Hakuna mama yote angeweza kuridhika kuona hili linatokea mbele ya macho yake, kwa sababu pia nampenda sana mwanangu Maya.
Safina, hapa si mahali sahihi pa kutoa machozi. Unapaswa kujipongeza kwa hili. Bila shaka nimependa ujasiri wako. Asante kwa kufanikisha tulichozungumza.
Unasema nijipongeze? Nijipongeze kwa lipi? Na ni kwa nini unafanya haya?
Hapana, si mimi, bali ni wewe uliyekubali agano. Nadhani huu sio muda wa maswali na majibu, Safina. Unaweza kuondoka, niachie hii kazi mwenyewe. Unaweza kuondoka.
Nisamehe sana mwanangu Maya, haikuwa dhamira yangu na sina jinsi kukubaliana na hili mwanangu.
Dii mwanangu.
Naam.
Njoo mara moja.
Shikamoo mama.
Marahaba. Umeamka nini?
Safi, sijui wewe.
Sasa kuna nguo zangu hapa nimeziangalia sijaziona. Nikakumbuka hizi nguo ndio nasema na sinema kupata naenda kwenye shughuli. Ati.
Sawa mama, ila mna njaa sana.
Wewe nenda. Ukirudi chakula.
Mama, kuna nini?
Ah, hamna shida. Unajua nilikuwa najiuliza Maya yuko wapi?
Yuko wapi? Mama, mimi sina yupo ndani. Shikamoo.
Marahaba binti yangu. Hujambo?
Jamii.
Sasa kuna sehemu nilimwagiza kaka. Kwa hiyo hakikisha akirudi akute. Sawa.
Sasa mama, acha mimi niende basi ili niwahi kurudi.
Sawa. Chukua hizi nguo ingize ndani.
Sielewi nini kinaendelea. Kaamua kumrudisha ama imekuwaje hii? Makubwa haya.
Njoo hapa, njoo, njoo, njoo.
Shikamoo mzee Kiuno.
Shika nako, kwani una wewe? Mjinga mmoja wewe. Familia nzima wajinga. Vitoto vinanepa kwa ajili ya mkopo. Nombeni hela yangu.
Mzee Kiuno, na kuheshimu. Naona sasa unavuka mipaka yako. Imefika stage unanitukania familia yangu. Mzee, kama huna cha kuongea, mimi niondoke.
Familia maskini nyie. Sasa nenda nyumbani kaambie mama yako nahitaji pesa yangu. La sivyo nakuja kuchoma nyumba moto. Mimi ni chizi wewe.
Pesa yako? Kumbe mzee wangu wewe ni mtu wa ovyo eh? Sasa kama wewe mwanaume kweli, njoo nyumbani uchome nyumba. Alafu ndo utajua kama watu wanapuliza ili wake au wanapuliza ili zime. Shamba.
Kiukweli nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu kweli yani. Ni kweli ulinizungusha, lakini kwa kuwa umeshasema na siku ambayo tutafanya hicho kitu, basi mimi kwa upande wangu umenipa faraja na nimependa pia. Nakupenda pia. Nafurahi sana kusikia hiyo.
Nitachoma kweli. Mimi ni mweu, amnijui vizuri. Mmekula pesa yangu, sasa hivi ni muda wa kurudisha. Pumbavu nyie.
Kwani hiyo pesa ulinipa mimi? Si umempa bi mkubwa? Nenda kamdai mwenyewe, usinidai mimi. Vipi wewe? Alafu sikia mzee wangu, sisi sio maskini kama unavyodhani. Wewe mwenyewe una nini kwani? Mpaka leo hii unaishi kwa mama yako.
Toto jeuri sana wewe. Sasa dawa yenu ipo jikoni, inachemka taratibu. Fankudos Madonna. Kenge wa kijani nyie.
Safina, ni kitu gani umefanya mpaka sadaka imerudi? Sitaki kuelewa kama umefanya tofauti na yale tuliyokubaliana.
Hapana, hata mimi pia sijui, kwa maana niliacha ikiwa mikononi mwako. Nimeshangaa sana kumwona Maya amerudi.
Safina, sipo hapa kupoteza muda wala kubembelezana na wewe. Sio wakati wa kukumbusha nini unatakiwa kufanya. Umekiuka masharti ya kafara, ulimleta ikiwa bado hujaridhia kabisa, ndio maana karudi kwako, na hauna wakati wa kuniuliza maswali hayo, na hauna haki ya kuniuliza maswali kwa sasa. Una chaguo moja tu usiku huu, au moja kati ya watu unaowapenda afute deni hili, afe.
Hapana, hapana, hilo haliwezekani. Hapana, siwezi.
Machozi yako hayana maana kwangu. Alafu mimi na huruma sana mtu anapohitaji msaada, lakini huwa ni katili kweli kweli. Mtu akizuia kitu changu, ushaingia kwenye agano la damu, hakuna kurudi nyuma. Ni malipo tu yanahitajika. Safina, Utaniuzi, usiseme hivyo, na upase kuongea maneno hayo. Fanya nilichosema, eh? Nitakuwa nikikusubiri siku 2 zijazo ukitekeleza kafara hiyo, na ikiwa utakiuka, ataanza kufa mmoja mmoja wa watu unaowapenda hadi ubaki mwenyewe. Nikutakia usiku mwema wenye ndoto njema.
Mama. Mama.
Mama, mama, mama. Usiku wa kafara.
Wediwe. Bi. Wediwe.
Mama. Shikamoo. Mama, mbona uko hapa? Eh?
Wewe vipi mpaka umelala hapa?
Hamna. Ndani kuna joto sana je mama.
Di. Ushaanza kutumia vilivyo ambavyo havifai?
Shauri yako. Utakuja kueluka. Mtoto huyu jamani.
Haya, kuja kulala hapa mlangoni kwangu. Shida ni nini?
Nafanya nini? Au mpo mapacha?
Sina kumbukumbu ya chochote ulichokiona, lakini ulichokiona kinaweza kikawa ni kweli. Inaonekana umekuwa sana, tofauti na nilivyotegemea.
Wewe kukua kwangu kuna kuhusu nini eh? We nisikilize wewe, unijui sikujui, kwa hiyo naomba uniache.
Nilikujua tangu uko kwenye tumbo la mama yako na naujua mwisho wako.
Mwenyezi Mungu ni stiri na hichi kicheko. Naona ndugu yetu sasa ushakuwa Mungu eti. We nisikilize wewe, usiniletee ndoto zako hizo eh? Kwanza unaonekana kabisa ushachanganyikiwa. Karibia na muda tu.
Otia ni nani?
Sauti yako tu inatosha kukujua. D.
Aya bwana, umeshinda wewe, ila pole kwa kusubiri.
Nitafanyaje na ndo nishapenda, kuvumilia lazima.
Aya, niambie.
D mwenzio nimekumisi.
Tatizo lako T, unadeka sana sana, yaani paka unanichanganya, najua unanivuruga.
Asa nisipokudekea wewe nitamdekea nani?
T, na yule tumbotumbo wako utamwachia nani? Na alivyo kama kipipa na kile kichogo.
Huyo.
Oh, T, tutauana mwezi mimi na pesa.
Kumbe unamuogopa.
Ah, nimuogope wapi? Ila tu ni vile mwili wake mnene mnene, asija kanikalia nikatoa upepo, ila hata simuogopi.
Di, leo nataka uje nyumbani unipe mpaka basi, kwa sababu nimekumisi sana.
T, kusema ukweli mimi siwezi kuja kwenu. Bwana wako kanipa vitisho vikali sana, kanambia siku akiniona na wewe ataniua kabisa. Yaani ni bora turudi nyumbani kuwa huru zaidi.
Basi sawa, uache mlango wazi, baadaye baadaye hivi takuja.
Usijali, ukifika wewe fanya kusukuma.
Jamani, si nimesikia hapa mtu anagonga.
Au sijisikie vizuri? Jamani, hivi nani yupo hapo nje? Hivi nyie mnanichukuliaje yani? Ah. Hivi Chris, kulikuwa na haja gani ya wewe kuja kugonga hapa na kwenda kujificha? Ila na wewe michezo yako sijapenda kabisa, lakini. Niambie, mbona leo mapema sana na sijategemea kabisa ujio wako? We Chris.
Mama, mama, mama. Usiku wa kafara.
We vipi sasa? Umefuata nini hapa?
Wewe si ndio umeniita au?
Ha? Yaani mimi nikuitoe? Mtu mwenye hata kuongea unaonekana hujui. Nikuitoe wa kazi gani? Mimi namtaka yule mtoto, angalia mtoto minyama ile. Ndio vitu vyangu. Sio wewe bana.
Yaani mimi ndio maana nikashangaa wewe kimtu chenyewe kifupi eti uniite mie.
Yaani uchoshangaa kitu gani? Yaani uchoshangaa kitu gani yani? Au mimi nikuitoe kwa kazi ipi yani ambayo uko nayo? Mtoto ueleweki. Kwanza hapa naongea mwanamke, naongea na mwanaume mwenzangu hapa. Eh? Yaani umevaa suruali ila bado vitu hata vionekani. Eh? Hips hakuna, nini hakuna. Unafanya nini hapa mbele yangu? Wewe msepa babu.
Kimtu chenyewe kifupi haonekani, yani mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Unatembea yani kama una dance.
Kumbe wewe akili hauna. Yaani wewe akili hamna, yaani wewe ni zero brain. Mwanaume toka lini awe anaeleweka mbele na nyuma? Toka lini yani? Mwanaume hataki kueleweka mbele na nyuma. Wewe ndio inabidi ujione aibu wewe. Unajiita mtoto wa kike afu ueleweki nyuma, ueleweki mbele. Yaani mbele uchezi, nyuma utikisiki. Upo umeganda tu. Kazi tu kuvaa majeje hayo, unasema oh, nimevaa jeje hii brandi. Hakuna cha brandi, sema mzigo una. Muone kwanza. Hebu sepa babu, nitie yule minyama yule. Kwanza hebu jiangalie, una uzuri gani? Hadi ujiedit, hadi usuke, hadi uweke marasta, ufanye nini? Lakini angalia mtoto. Upaje ule, ona mtoto alivyojaa nyama. Sijui kilo ngapi ile kubaba bode. Na haijasuka ile.
Baba, hilo sidhani kama linakuhusu. Fuata kilichokuleta. Eti oh, nilikuwa namuita yule, sijui nini na nini. Yaani wewe ukiniita mimi, naenda kwa mganga, naenda kuongeza nyota maana ili ni gundu.
Hem, nena bana, wewe umekosa jipya baba, huna soko wewe. Ondoka. Eti oh, sijui nini, sijui nini. Tukakunaligia tu mubi yangu hapa. Mtoto mwenyewe ueleweki eleweki, kama nimeongea maoni mwenzangu. Kibigaa za plati. Baba mtoto mtu kweli, najua kuona. Najua kuona. Ona upaja huo. Aish. Ona mtoto kwanza alipokuwa nacho, mtoto asuki. Afu bado mtu. Mambo.
Ongea haraka babu. Nina kazi za kufanya kule.
Ha! Hebu niombe msamaha jamani. Mimi nauza jana kati mimi mbichi kama wewe.
Nishakwambia nina kazi za kufanya kule, unanipotezea muda wangu. Ongea haraka.
Ah. Na umewaka. Unaona nguo za mtumba zilivyotulia? Angalia kama hiyo jeans hiyo ya mtumba hiyo imetulia mahala pake, sija naiona, hips naziona, paja naliona. Oh, umetulia mtoto. Ah. Kwanza najua ushapita bondeni pale, kuna ghorofa fulani kwa mkono wa kulia. Eh, ushapita pale?
Yaani hizo gorofa ukiniambia mimi nikazijua zitanisaidia nini?
Okay. Basi bana, kiufupi ni hivi. Mimi nimekupenda. Yaani nimekulike. Nataka niwe kwenye mahusiano na wewe. Nikuze. Eh?
Yaani hata unipe milioni 10 siwezi kukukubalia, na hata uende ukaniloge ndo kabisa nitaendelea kukukatalia. Niache kwanza.
Yaani changamoto yako nini? Wasiwasi wako nini? Eh? Usiniangalie kwa wasiwasi eti umeniangalia tu kwa umbo langu la nje ukajua labda ni mzembe. Mama, niko vizuri. Alafu watu wafupi kama sisi tuking'ang'ania kifuani hatutokaji, hatushuki si. Oho. Yaani hatushuki hata la mgambo lilie vipi hatushuki.
Sawa, usishuke.
Mama, utakutana na mechi kali kuliko ya Simba na Yanga mama.
Nyeme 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 nyeme. Kaone vile kalivyo kafupi kenyewe. Eti nakupenda. Kwenda.
Ah. Nami ndo nawapenda msokuwa na tamaa ya pesa. Ona, ona, nisikilie kidogo tu. Sawa? Unisikilie kidogo tu. Ah, baba bode, huyu mtoto nitafanya juu chini nimpate. Kila siku nitakuwa nazuru mitaa hii tu hadi nimnase.
Usiku wa kafara. Usiku wa kafara.
Hivi wewe mbona unanifuatilia sana? Na nani kakuonesha hapa nyumbani kwetu?
Kwa majina naitwa Sanatos.
Sijakuuliza jina lako, nimekuuliza hivi, nani kakuelekeza hapa nyumbani kwetu na umekuja kufanya nini?
Mimi sihitaji msaada wa yoyote yule kunielekeza unaishi wapi. Mimi najua uliishi wapi, unaishi wapi na utaishi wapi. Kiufupi mimi nipo kwa yoyote yule mwenye mwili.
Hivi mwana tushaanza kuchanganyikiwa, usinitishe. Nakwambiaje, ukitaka kumtongoza mtu mfuate kwa maneno matamu, maua au sasampa, sio kwa hizo swaga zako. Na nakwambiaje, koma kunifuatilia, koma kunifata, koma kunijua wewe.
Inaonekana umekuwa jasiri sana. Laiti ungekuwa unajua unaongea na nani, usingekuwa na ukaribu na mimi wala mazoea na mimi, wala usingekuwa na uwezo wa kunijibisha hivyo unavyonijibisha. Nitakuwa na wewe usiku wa leo. Mwambie mama yako nakuja.